Ambacho ameweza kualika. Tunamwona Kajala huyo hapo, mama yake na Paula Kajala. Hapa anamzungumzia Kajala, Winifrida Kajala, huyo hapa anashuka, mabibi na mabwana, huyo hapa.
Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni utamlazimisha au usiwe na mtoto au mimi nisiwe na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto labda nje ya ndoa na nini. Kulifanya liwe sawa
Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
ina maana kwa lugha rahisi imeshaolewa tayari.
Wao wanajuaje? Sasa ndio wanakwambia, unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndio mvione hivyo hivyo.
Na baba wa mtoto ndio huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona
Nyinyi mnaonaje?
MARIOO kama ndo anahusishwa, kwa sababu ndio yuko kwenye uhusiano naye. Ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Kwani yeye Majani anasema kuhusiana na Omari labda
Kuhusu nini? Kwa nini simtafute mmuulize? Kwa nini wewe usimpigie simu Majani? Kwa nini usimpigie simu?
tunamtafuta, sometimes anasema yuko busy Tupige, hebu mpigie picha namba.
Nikupe namba yake umpigie. Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, tuliona Paula alikutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Akutana na babake kupewa zawadi na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilifika mwanzo
Lakini tumekuja kuongelea Zanana, I don't know.
tumalizane nawe kabisa Kajala.
Kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kwa hiyo tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
sio mimba.
Maya majani.
Mambo ya majani.
Kidogo kwa sababu ndio mama yake huko hapo bwana.
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala. Wewe sio mzungumzaji na ni mmoja wa waigizaji ambao wako cool sana.
Yeah.
Hupendi kuongea, hupendi kujibu kila hoja. So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza. Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi ulipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hiyo no comment. I don't want to talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo yasiwe yanaendelea kuwa mwanao asiwe anaendelea kuwa attacked na mitandao. Yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikalihandle, lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema umeniambia niachane nacho, ile anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea, yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star, kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa, kwa hiyo tunamhope.
Sasa wewe naomba nikuulize tu video kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yenu nyinyi majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu.
Okay.
Yeah.
So it's make it feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na tulikuwa tunaongea na babake hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu nyumbani nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndio nimeamua kuacha kabisa, mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda
Yeah, mwache, si ndio ameona ndio sehemu yake ya kupita. Sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni vya kumwachia Mungu.
Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto.
Hapa.
Ukasema
Aliwaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
hapo bado hajajifungua.
Tuliona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula na mimba?
Kwenye mitandao aliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulivyoona wewe umembeba mtoto mdogo na tukajua
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
mtoto mchanga.
Zile video alafu ni za zamani.
Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu, unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje, I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha,
Bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Nilisikia.
Alikwambia ana mimba?
Wewe unajiita bibi, unajiita bibi.
Kwa hiyo
Aliwaambia.
Unajiita
Sasa tu ni kama nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi. Kwani kuna tatizo gani?
Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Shemeji yetu yule.
Kuweka sawa tu Kajala, tuende nayo vizuri.
Okay.
Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee?
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje? Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambapo ya kuja kuwa bibi ambaye
mimi I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
sawa, wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Haya ni mazoezi, watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi. Tena napata, unaona ukiona nina madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa kama
Glass skin.
Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua.
Zanana. Wewe bwana unaona nimekuwa mweupe?
Ah no, yani mimi yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijawa mweupe.
Ameglow.
Mimi mwenyewe nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Zanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye, ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Zanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, huna haja ya kufanya za kwako.
Yes, kabisa, kwa sababu sasa kila mtu akifanya afu tunafanyaje? Mimi natakiwa niende kwa Opa nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka atatuma boda aje achukue nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi ninavyohangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndo kitu ambacho unaona una fit.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka